Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hicho ni chuma cha Pwani ambaye ni miongoni mwa wageni ambao wametupambia shughuli yetu hii. Mgeni wetu rasmi, wakati Sheikh Hamisi akichangia, tumepata kiongozi wetu mwingine mmoja katika wapenzi wa mambo ya kheri, Mheshimiwa DC wa Ilala, mkuu wa wilaya ya Ilala, ndugu yetu, kaka yetu Mheshimiwa Edward Mpogolo. Amekuwa ni mtu mwepesi sana wa kuitikia shughuli kama hizi, na watukufu washiriki wa kongamano hili, hakuna nafasi yenye kazi nyingi na ngumu kama kushika wilaya au mkoa, na si wepesi kuwapata. Nyinyi ni mashahidi kwenye wilaya zenu, mkiwataka kama viongozi wetu hawa, majukumu yanakuwa mengi, na ni kweli ni mengi, lakini Mheshimiwa DC amejipambanua kwa wepesi wake, ukaribu wake, na hizi dua Mheshimiwa DC zina baraka zake. Tunatarajia mawili, moja ni kupanda kwenye cheo, lakini pia kupanda kifamilia, kutoka mmoja kwenda wawili mpaka watatu mpaka wanne. Tuseme amin. Sasa hivi nimuite mchangiaji wa mwisho katika mada hii ya hijra na falsafa zake. Kwa niaba ya wahadhir ni muombe Ustadh Shafi, mzee wa vibwagizo. Najua atachangia lakini hawezi kutuacha salama. Karibu sana Ustadh Shafi. Sheikh, haina Simba la Yanga. Haina Simba la Yanga. Kwa hiyo mambo ya Yanga
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, nimepata fursa ya kusema, lakini wakati napewa nafasi ya kusema nilikuwa najiuliza, wanazuoni waliokaa hapa mbele, mimi naenda kuchangia nini? Lakini mtu mmoja akaseme kaseme. Lakini wakati nakuja kakaangu ananiambia nisiseme Simba wala Yanga. Nikamwambia na mimi sisemi, ila nitajitahidi kuingia kuchangia kile ambacho ninachokiweza. Ndugu zangu, shehe wetu Bane katuambia maneno mazito sana. Unapoamua kumsoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hijra yake, kuna vitu unajifunza katika akili vikubwa sana. Sisi watu wa mijadala huwa tunaweka mambo katika sehemu kuu tatu. Kwanza maandishi, cha pili historia, cha tatu akili inafanyaje kazi. Mtume angeweza kubaki katika mji wa Maka na kufanya kile chochote anachoweza. Lakini mtume kuna kitu alikitazama kisha akaamua kuhama kwenda Madina. Lakini kwa maelezo ya Sheikh Bane, aliporudi tena Maka alikutana na watu ambao waliomfanyia mambo mabaya. Kwa nguvu alizokuwa nazo mtume ilitosha. Ningekuwa mimi kama mimi binafsi, lazima ningejibu tu mapigano, nisingekubali. Lakini mtume kuna kitu akawa anatufundisha. Mtume kuna kitu akawa anatufundisha ndani yake. Nini? Mtume alikuwa ni mtu wa haki na mtu wa kutengeneza amani. Unapomsoma mtume wakati anatoka Taif, jambo lilikuwa kubwa sana, mimi nisingeweza binafsi. Alipopigwa mawe, Alafu uwezo wa kurudisha anao. Malaika walimshukia, kisha wakamwambia, Mungu kaona walichokufanyia, kaona vyote, mpaka Mungu katutuma sisi, basi kuna jambo naye hapa mwamba. Huyu mwamba anaweza akakichukua hiki kijiji akakipindua chote chini juu, au haya mawe akatandika. Sema tuwafanyie nini hao? Ungekuwa wewe ungesemaje? Yaani usibakishe hata sisimizi, we piga sisi. Lakini Mtume akamwambia, ya Rabbi, wasamehe hawa, kwa sababu hawa hawajui wanachokifanya, huenda katika migongo yao wakatoka watu wakaniamini mimi na wakakuabudu wewe. Unajua kama Kiswahili chetu tunaweza kusema labda Jibril akatikisa kichwa hivi kwa sisi, eh? Afu akamwambia laqad sadaqa man sammaka raufur rahim, amesema kweli aliyekuambia we msamehevu tena we mpole, kasema kweli. Kule katika Qur'an, harisu alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hii inaonyesha Mtume alikuwa ni mtu wa namna gani. Lakini ukiachana na hilo, kulikuwa na mazonge mengi yametokea, mpaka siku moja Mtume alikaa na Abu Dharri akamwambia, fakaifa idha raaita fi ummati athar, we Abu Dharri, unaonaje itakapofika kipindi katika umma wangu kuna watu watajimilikisha kila kitu, magari wao, majumba wao, kila kitu wao, yani kila kitu watachukua. Mtume alimwambia Abu Dharr, alikuwa anajua alivyo, wewe utafanyaje kwani? Akamwambia, wakati huo kama nitafika, saadhribu bisaifi hadha, mimi nitachukua panga nitaua wote. Mtume akamwambia, la, usifanye hivyo hata talqani, mpaka utapokutana na mimi siku ya Kiyama. Hii inaonyesha nini? Kurudi kwa Mtume pale Maka alafu watu kuwaacha uhuru, inaonyesha namna ya Uislamu unavyothamini haki na amani na hauthamini kuleta madhara kwa wanadamu. Nimalizie, sijatoa haya kwa sababu mimi sio muumini sana wa manimani hizi. Nikitoa hapa utaweza mtu anashika kidole, hiyo mbona irabu mbaya hiyo. Mashehe, mimi sio muumini sana wa nahau, na siku zote ne mbeleni naweza kuanzisha dhehebu langu likawa baya kweli kweli. Nahau, mimi sio muumini sana. Shebana hizi ila Allah ila harfu jari Allah ismu majrur, sijui Allah ila kamvuta nani? Hapana. Asema. Siku moja kuna mahala kakaangu natoa mawaidha. Unajua bwana, kuja mawaidha. Wallahi sijakaa chini, kuna mtu kanyosha kidole. Akanambia, Sheikh Shafi, hiyo mani gani hiyo? Bwana mimi natoa mawaidha bwana, niuliza mani. Nikamwambia bwana, mani ziko mbili tu, kuna Man United na Man City, chagua wewe. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi, sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.